Yeyote atakayefanya uadui na Sharifu, Allah amesema faqad adhantuhu bilharb, mimi Allah nimetangaza vita na mtu huyo, nitapambana naye mimi. Na vita vya Allah huviwezi. Nani anaweza kupigana na Allah? Hebu inua mkono juu useme mimi hapa naweza kupigana na Allah, tukuone. Yuko? Acha dharau, hususan usimdharau mtu yeyote, iwe unamjua au humjui. Kuna visa vingi vimewahi kutokea huko nyuma. Unajua kuna watu hiki kikao wanakidharau, kuna wengine wanakisema kwa ubaya huko nje. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa watu hawa usiwafuate, usiwasikilize. Kwa nini? Allah anasema fasbiru ala ma yaqulu, stahamili kwa yote wanayozungumza kwa ajili yako. Kama wanasema wewe umekosa kazi kuja kukaa hapa kusikiliza mawaidha na kuitikia dua, achana nao, stahamili kwa vyovyote watakavyovisema, stahamili, kwa sababu kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kunakompa mwanadamu cheo. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuzoesha ndimi zetu adhkar, ndiko kunakotupa cheo kwa Mola wetu. Na hawa wanaomtaja Allah, hawa wanaomdhukuru Allah, hawa ambao wanatembea masafa marefu kwa ajili ya Allah, kama utafanya maskhara nao utaumia. Kama utataka kuwadhalilisha utaumia. Kama utataka kuwafanyia maskhara utaumia, kwa sababu wapo katika ulinzi wa Allah, na Allah ametangaza hili wazi katika hadithi al-Qudusi aliposema Allah, wa man ada li waliya faqad adhantuhu bilharbi, yeyote atakayefanya uadui na wali wangu, yeyote atakayefanya uadui na kipenzi changu, mimi Allah nitatangaza vita na yeye.